Karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amfuta kazi kamanda wa jeshi la anga la Ukraine baada ya ajali mbaya ya ndege ya kivita ya F-16. Rais Zelensky amemfuta kazi Mykola Oleshchuk ambaye alikuwa ni kamanda wa jeshi la anga la Ukraine na amesema kwamba nchi inahitaji kuwalinda wafanyakazi. Kama nakumbuka, nilikusogezea taarifa hiyo ya ndege ya kivita ya F-16 ambayo ilianguka, lakini pia ni miongoni kati ya silaha ambazo Ukraine amekuwa akizitumia na amekuwa akizipata kama msaada kutoka mataifa ya Magharibi, Marekani na washirika wengine ambao wamekuwa wakisaidia Ukraine kuhakikisha ya kwamba wanapambana vita dhidi ya Urusi. Lakini pia kubwa zaidi ni kwamba tangu vita kuanza, safari hii imekuwa ni mara ya kwanza kwa Ukraine kufanya mashambulizi makubwa katika ardhi ya Urusi, na tumemshuhudia Rais Volodymyr Zelensky akiomba mataifa ya Magharibi na washirika wengine, yani Marekani kiujumla, washirika wa NATO kutia saini waweze kutumia silaha za masafa marefu ili kuishambulia Urusi, kwani bado wanatumia silaha za masafa mafupi, lakini silaha za masafa marefu bado hazijatiwa saini kwa wao kuweza kuzitumia. Lakini anaamini ya kwamba kama safari hii wameweza kuingia katika ardhi ya Urusi na kufanya mashambulizi makubwa, basi wana uwezo wa kushinda vita endapo wataruhusiwa kutumia silaha za masafa marefu. Lakini pia huenda vikosi vya Urusi vikarudi nyuma zaidi na kuachia miji mikubwa ambayo wamekuwa wakishikilia ya Ukraine. Lakini pia tumeshuhudia Rais Vladimir Putin wa Urusi akiwarudisha wanajeshi 100 kutoka Burkina Faso ili kuja kusaidia kupambana vita dhidi ya Ukraine. Moja kwa moja tuangalie kiundani hiki ambacho kimetokea. Rais Volodymyr Zelensky kumfuta kazi kamanda wa anga. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amemfuta kazi au amemfukuza kazi kamanda wa jeshi la anga la nchi hiyo siku 4 tu baada ya ndege ya kivita ya F-16 ambayo Ukraine ilipokea kutoka kwa washirika wake wa nchi za magharibi kuanguka wakati wa hujuma ya Urusi na kumuua rubani wa ndege hiyo ya kivita. F-16 ni miongoni kati ya ndege za kivita zenye nguvu kubwa, lakini pia walipokea tu kama msaada na zina msaada mkubwa sana katika vita. Lakini kubwa ni kwamba amri ya kufukuzwa kazi kwa Mykola Oleshchuk ilichapishwa kwenye tovuti ya rais siku ya Ijumaa. Tunahitaji kulinda watu, kulinda wafanyakazi na kutunza askari wetu wote, Zelensky alisema katika anwani dakika chache baada ya agizo hilo kuchapishwa. Alisema Ukraine inahitaji kuimarisha jeshi lake katika ngazi ya amri. Analotii aliteuliwa kukaimu kamanda wa jeshi la anga. Kufutwa kazi kulikuja siku ambayo Oleshchuk alielekeza ukosoaji mkali kwa mbunge ambaye ni naibu mkuu wa kamati ya ulinzi ya bunge la Ukraine kwa madai yake kwamba F-16 iliangushwa na mfumo wa ulinzi wa anga wa Patriot. Ukraine imepokea idadi isiyojulikana ya mifumo iliyotengenezwa na Marekani. Lakini pia Mariana Bezulha alitaja vyanzo ambavyo havikutajwa jina na kutaka waadhibiwe waliohusika na makosa hayo. Jeshi la anga halikukataa moja kwa moja kwamba F-16 ilipigwa na kombora la Patriot. Wataalamu wa Marekani wamejiunga na uchunguzi wa Ukraine kuhusu ajali hiyo, jeshi la anga lilisema. Afisa wa Marekani ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba ajali hiyo haikuonekana kuwa matokeo ya moto wa Urusi na sababu zinazowezekana kutoka kwa hitilafu ya majaribio hadi kushindwa kwa mitambo bado zinachunguzwa. F-16 ni moja ya silaha ambazo zinaweza kutumika kupiga base ya Kirusi nyuma ya mstari wa mbele. Oleshchuk alisema kwenye Telegram kwamba uchambuzi wa kina tayari ulikuwa unafanywa ili kujua ni kwa nini ndege ya F-16 ilianguka Jumatatu wakati Urusi ilirusha kombora kubwa la droni huko Ukraine. Lazima tuelewe kwa uangalifu kile kilichotokea. Hali ni nini? Ni jukumu la nani? Oleshchuk aliandika kwenye chapisho muda mfupi kabla ya kufukuzwa kwake. Ajali hiyo ilikuwa ya kwanza kuripotiwa kupoteza ndege aina ya F-16 nchini Ukraine, ambapo ndege hizo za kivita ziliwasili mwishoni mwa mwezi uliopita. Angalau sita zinaaminika kuwa zilitolewa na nchi za Ulaya.
Wachambuzi wa masuala ya kijeshi wamesema kuwa ndege hizo hazitakuwa na mabadiliko makubwa katika vita hivyo kutokana na jeshi kubwa la anga la Urusi na mifumo ya kisasa ya ulinzi wa anga. Lakini maafisa wa Ukraine walikaribisha ndege hizo za juu zaidi ambazo zinaweza kubeba silaha za kisasa zinazotumiwa na nchi za NATO kwa kutoa fursa ya kukabiliana na ukuu wa anga wa Urusi. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali. Maoni yako ni muhimu na kila wakati nimekuwa nikijaribu kukukumbusha ya kwamba maoni yako ni muhimu sana katika taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tukikuhabarisha.